Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji Jacobs Mwambegele amekutana na wadau wa uchaguzi mkoani Kigoma kwa lengo la kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo nchi yetu ya Tanzania ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Sote tunafahamu kuwa nchi yetu ipo katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika maandalizi hayo, Tume chini ya ibara ya 74 ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata.
Kwa upande wake, Kailima ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi.
Kwa mkoa wa Kigoma, tume inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya kabisa waliotimiza miaka 18 hawatakuza umri huo wakati wa uchaguzi 2025 224,355. Hii likiwa ni ongezeko la asilimia 21.50 ya wapiga kura waliopo sasa kwenye daftari ambao ni 1,043,281. Hivyo baada ya kukamilisha daftari kwa mkoa wa Kigoma, tume inatarajia uandikishaji wa mkoa wa Kigoma utakuwa na wapiga kura wapya sasa kwenye daftari 1,267,636. Aidha, idadi hii kijumla kitaifa na kimkoa inaweza kuongezeka kwa kuwa inawezekana wapo Watanzania waliokuwa na sifa ya kuandikishwa kwenye daftari, lakini kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuandikishwa wakati wa uandikishaji na uboreshaji ulifanyika mwaka 2019 2020.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.